Mwenyezi Mungu anakuwekea ni bila, kama unavyotumia luku za TANESCO na vocha za simu nyingine hizi za simu. Na we Mwenyezi Mungu pia anakuwekea inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu anakupiga na tarbini yake, anakuangalia na kuandikia totali yake tu. Wewe kuna oksijeni unaivuta ni malipo, kuna nitrojeni ambayo kwamba unaitoa ha?
Carbon dioxide. Carbon dioxide.
Sijui itwa vipi kizu na
Carbon dioxide.
Carbon.
Carbon dioxide.
Ay, carbon dioxide, sitojua Kiarabu alhasil. Unaivuta, unaitoa ile pia ni malipo, kwa sababu ukienda hospitali ile oksijeni unaowekwa inawekwa ya kutupa na inawekwa ya kutoa.
Hewa chafu.
Kwa mwanadamu hana kutoa, mwili wako utafura, ukifura utapasuka. Sasa hapo kuna ya kutoa, Mwenyezi Mungu amekupa bure, amekupa ya kuingiza bure, amekupa kitu kinaitwa magnatis, smaku. Mwanadamu yoyote anaotembea chini yake imewekewa smaku, inamvuta. Ile smaku ikitolewa, wewe utaruka, utakuwa kama pamba. Kuna milima kadhaa, mimi nishatembea sehemu za Kenya, sehemu za Machakos, haina smaku. Ukikiweka kitu smaku yake iko juu, smaku yake iko juu ya mlima, lakini katikati pale hakuna mlima. Tulijaliwa kuchukua gari tukaiweka free ile gari. Wenye kupeleka gari nafikiri wajua kuna kupeleka drive na free, tukaiweka free ile gari ikapanda mlima, na tumeizima gari, ile gari ikapanda mlima. Tujaribu kuweka chupa mineral water kuilalisha hivi ile round ya dori ile, tukiweka baada ishuke chini, ile tupa ikafanya nini? Kapanda juu. Huko mlima huo sehemu za Machakos, mimi mwenyewe nimekwenda kutemea. Wewe mwanadamu ukiondoshewa ile smaku utaruka kama pamba. Na ambao kwamba hizi ndo zimekoseshwa kwenye nyota, zile nyota tunazojua kina Pluto, Zuhra, Pluton na nini, zote zimeondoshwa kwenye mwezi. Utaona wanaokwenda kwenye mwezi wanaruka kama wako juu ya anga. Ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu simaku yake ataitukua, yauma takunu aljibalu kalaihnil manfush, simaku yake ataitukua. Utaliona yale majiwe mnaoketi keti yale mnaojidaidai nayo, unaketi chini yake yale pale Mwanza kwa kina shekhe letu hawa.
Pale Mwanza pale.